Naam, tusalie katika masuala haya ya mafuriko ambako huku Wizara ya Elimu ikisema shule zitafunguliwa kwa muhula wa pili kuanzia Aprili 29, wasiwasi sasa umewaingia waathiriwa waliohama makwao kutokana na mafuriko na ambao kwa sasa wanakita kambi katika shule, huku likizo ya Aprili ikikaribia kumalizika wiki ijayo na shule nazo zikifunguliwa. Familia zilizo katika eneo la Rachuonyo Kaskazini zinaishi ndani ya madarasa ambayo yatatumiwa na wanafunzi wakati wa muhula wa pili utakapoanza. Ilani tayari imetolewa kwao kutafuta makazi mahali pengine, ikiwezekana katika makanisa na maeneo mengine ya kijamii, ili kuwapa wanafunzi nafasi na muda wa kutosha wa kusoma. Shule za msingi za Osodo na Kobala katika kata ya Wangchieng ndizo zilizoathirika zaidi, huku familia nyingi zilizohamishwa zikigeuza taasisi za masomo kuwa makazi ya muda. Katika shule ya msingi ya Osodo, mwalimu mkuu Walter Owino alisema hali ya sasa huenda ikakatiza masomo shuleni. Alisema pia taasisi hiyo ina idadi ya wanafunzi 750 kuanzia chekechea hadi sekondari ya msingi, baadhi yao kwa sasa wakiishi madarasani pamoja na wazazi wao. Kufikia sasa, kaunti 34 humu nchini zimeathirika na mafuriko.
Tafute pale kwa Rowe tupate hiyo mto vile inapita.
Ni mbali.
And we hope that the government will take precautions to help our people. Our people are suffering. And if you tell them to take their things and go, where are they going?